Sasa anakuja Warumi 7:21 hadi 25 kuhitimisha hoja yake kabla ya kueleza zaidi katika sura ya 8 juu ya hali mpya ya roho ambayo tunaweza kuishi kwa Mungu. Na sasa anasema ya kwamba ameona sheria hiyo ya kwamba kwake yeye mwenyewe anataka lililo jema, lakini nini kinatokea? Lililo baya. Anasema utu wa ndani anafurahia sheria ya Mungu, lakini viungo vyake kuna sheria tofauti, halafu na sheria hii inapiga vita na sheria ya akili zake. Pa utu wa ndani na akili au nia ni kitu kimoja, lakini ile sheria katika viungo vyake anamfanya mateka kwa sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyake. Yaani anachosema ni kwamba kwa utu wa ndani au kwa nia au kwa akili ni kama anajua kilicho chema, lakini katika mwili au viungo anatekwa, na kwa hiyo anatumikia dhambi. Na kwa hiyo anasema ole wangu maskini mimi, yani maskini kwa namna ya udhaifu. Ole wangu, nani ataniokoa? Halafu anasema namshukuru Mungu Yesu Kristo, yani Mungu ataniokoa. Na tunaona hii itatokea wakati Yesu atakaporudi, na tutasoma zaidi katika sura 8 juu ya ukombozi wa mwili. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuliona sura 6 tumekufa pamoja na Kristo, lakini tutafufuliwa pamoja naye. Yaani tayari tumekufa, lakini bado hatujafufuliwa. Na kwa sababu hiyo tunapata hali hii ya katikati ambayo utu wa ndani tunajua kilicho chema, lakini mwili na viungo tunatekwa na dhambi. Na kwa hiyo sura ya 8 atazungumzia jinsi ambavyo tunaweza kuishi kwa hali mpya ya roho, lakini pia ya kwamba mwili utakombolewa siku atakaporudi Yesu. Kwa hiyo tutakamilika siku ya mwisho, na sasa tunaweza kuongozwa na Roho, lakini kwa sasa tunaishi katika hii hali ya kwamba bado hatujakamilika na tayari tunaweza kuishi kwa Roho. Ni kama mchanganyiko, na tunaona katika sehemu hii ya mwisho ambayo anasema kama ni hivyo, mimi mwenyewe akili zangu, utu wa ndani, sheria ya Mungu naitumikia, lakini mwili natumikia sheria ya dhambi. Kwa hiyo tuna hii hali ya kwamba kuna akili au nia na mwili, na kwa sababu gani hatujakamilika? Na hivyo sura ya 8 atasema ya kwamba kwa Roho Mtakatifu sasa tukiongozwa naye tunaweza kuishi katika hali mpya ya roho na kufisha tamaa za mwili.